Kilichopostiwa kwenye Instagram ya Simba wanasema wamejiamulia tena leo kuwafunga hawa.
Simba Queen wanapenda kujiamulia mambo na yule Jacqueline Shingangwa, sijui Shingangwa, Kenya wana majina magumu.
Jentisi Shikangwa.
Ah, wewe bwana, wewe unakaa nao ndio maana unajua kuwataja, mimi sijui kuwataja. Shiganga.
Shikangwa.
Shika.
Shikangwa.
Ah, mimi siwezi teseka hivyo. Ngwangwa, tumuite hivyo. Ganga. Shigangwa.
Anasema Jentisi.
Just it.
Jentisi.
Bro, nisikilize kama hujui. Mimi wakati nasoma sijawahi kumiliki akili na nilipata 4, nilifeli shule. Hilo somo la Kiingereza ndo mimi na yani mimi mpaka leo na Kiingereza tujamaliza tofauti zetu. Afu unaanza kuniambia sijui nitamke Shikangwa, sijui Jacqueline, sijui Jacqueline. Wao watakuwa wanapeana portion. Mbona anapiga makelele? Ehe.
Mmepata ushindi leo tena, gepu limeongezeka.
Yes. So limeongezeka, sisi ni mabingwa na hamna mtu wa kutufikia. Tumejiamulia mambo kuchukua ubingwa wetu mapema, TFF ataamua tupe kombe letu sasa hivi au tusubiri baada ya mechi ziishe.
Subiri ama mechi zi kiwango super zaidi ambacho kimeonyeshwa na
Eh. Ah, Simba Queen hainaga kazi mbovu kaka. Ukiona tumefungwa na nyuma mwiko wa kike, ujue wametuloga sana. Na huku uzuri hamna jumba la maajabu kama kaka zao waliokimbilia. Huku kuna msikiti. Ukipeleka uchawi unapigwa shoti. Shasha shasha shwa.
Shwa.
Eh.
Ni kama hizi dalili zinaonyesha sio tu huku, hata kwa wanaume, kwa kile ambacho kimeonekana pia.
Kule usiongee kwa nguvu utawashtua. Tuna jambo letu na tuna mchongo wetu tunausikilizia. Kwa hiyo usiongee kwa nguvu. Huyu ni bodaboda wangu ananipigia. Baby Mary. Baby Mary. Anataka nipakize lift kwenye gari yake Cloud. Na mimi siendi.
Sasa okay, tumalize labda kwa sababu na matokeo haya kama ambavyo umesema pia ni
Sikiliza, yani Simba Queen usiongelee kwa sababu tayari ni mabingwa. Ongelea mada nyingine. Sema
tuzungumze sasa huku kwa wanaume upande huu wa pili ambapo pia gepu ni alama 2, ambapo hii leo pia tumesikia Mheshimiwa Rais wa watani wenu watani wenu
sawa sawa. Wa nani? Ah, wa nyuma mwiko.
kwamba watu wa hofu, watu wasijali kuhusu ubingwa, lakini hata Ahmed jana amekiri kusema kwamba ni kama watu wasibweteke
Sisi hatuna wasiwasi na hatujabweteka na tunamheshimu waliokuwa kileleni. Lakini tu tuwaambie hizo mechi zilizobaki wasipofungwa,
Bondia.
wananiharibia hawa. Naweza nikakaa bila kuolewa, watu wanaweza wakajua mimi napigana.
Wanaweza wakaogopa,
Unanielewa? Ila ndo vizuri. Mwanamke lazima ugangamae.
watu wanakuheshimu.
Mimi ndio mabibi na mabwana. Nikitaka kuperform kwenye ubwana na perform, kwenye ubibi na perform, ndio raha ya kuwa mabibi na mabwana. Yaani ukisikia lady is a gentleman, ndio mimi hapa. Na najivunia kuwa hivyo. Na I'm very proud.
Na mabibi na mabwana wengine, ndugu yako TRA anasema kwamba wanaume wa Dar wameshindwa kazi na mnakwenda kukutana.
Sisi huyu tutamfunga. Ila sasa sisi tunamwambia kwamba amfunge nyuma mwiko. Chabwedo, si Chabwedo huyo.
Chabwela.
Ila tu tuna amani pia kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto yupo. Mchezaji pekee ndani ya wiki mbili ameifunga Simba na Yanga.
Amefunga Simba na Yanga kipi?
Japokuwa goli lake alikuwa offside. Mkichunguza vizuri Mwamnyeto alikuwa offside. Na ndio maana Jijiala akanuna. Aliotea na ndio maana akafunga goli Mwamnyeto. Ila sisi hatujalalamika kwamba Mwamnyeto alikuwa offside alivyokuwa anajifunga. Tulichukulia tu ni kawaida na umeona tumelalamika mahali. Mwamnyeto ile ni clear offside kabisa. Lakini tumelipokea goli la Mwamnyeto na tunasema kabisa goli la Chama na la Mwamnyeto, la Mwamnyeto hata likipewa goli bora kwa sababu Chama anaendelea kufunga sana. Kwa hiyo achukue tu, hakuna shida yoyote.
Yetu tumalize hili la Chama, mara 4 mfululizo anachukua tuzo ya
Huyo huwezi kumuongelea kwenye maiki mbili, ni kumdhalilisha. Chama anatakiwa aongelewe kwenye maiki za dunia.
press.
Kwenye press. Watu wanakula wanashiba, unaweka kabisa pale press saa 5 kamili, hapo tunamuongelea tu Chama Mwamba wa Lusaka. Tukianza kumuongelea hapa, mimi sina gari, sina bodaboda kaka. Nitaachwa na lifti, mwisho wa siku nitabaki Chamanzi na sina pa kulala.
Yule aliosusa vipi?
Jijijala. Yule atasusa sana, Mwamnyeto yupo pale. Mwamnyeto tunaenda yuko sana na hamna mahali anaenda. Asuse tu. Yeye hajawahi kufungwa. Hii yule ni mwehu. Asuse tu. Ila tunachojua tunaye beki mkabaji na mshambuliaji. Asiguswe kapteni, kwa sababu unapomgusa Mwamnyeto umemgusa kapteni wa taifa. Hapo sasa tunaingia kinchi, sio kitimu. Huwezi kutudhalilishia kapteni wetu wa taifa alafu sisi tukakukalia kimya. Who are you by the way my brother? Wewe kama unasusa, susa.
Eleza.
Ila hiyo rahisi sana. Hiyo nimeoka na msisitizo hapo kuona kwa haki ya Mungu naacho.
Okay, asante bwana. Asante sana.
Wewe una akili.